Makao makuu pametokeza wajumbe wa mbinguni.
Mimi kwa majina awali ya yote nilikuwa naitwa Idi Majaliwa. Maisha yangu kwa ufupi yalikuwa ni mtoto wa mtaani, nilikuwa sieleweki, yaani nimepitia changamoto mbalimbali. Pia nilikuwa mwizi, nilikuwa mcheza kamari, nilikuwa nafuga minywele, yani minywele nilikuwa kama chizi ambaye yani sieleweki, ni mtu ambaye kama nilijikatia tamaa. Nakumbuka katika maisha yangu nimepitia vitu tofauti tofauti na sijawahi kwenda kanisani wala msikitini zaidi ya miaka 25 au 20 toka nilivyokuwa mdogo huko. Katika maisha yangu nimepitia vitu vingi, nilikuwa navuta masigara, nilikuwa natafuna mirungi. Yaani nilikuwa niko sieleweki eleweki kabisa. Yaani hilo jina la Idi, ukisikia mtoto Idi kazua balaa, ndio nilikuwa mimi nimezua balaa kweli kweli. Lakini awali ya yote, mara ya mwisho nakumbuka nimekaa sehemu nikaa nasikia neno. Baada ya kusikia neno, nilikuwa na rafiki yangu anaitwa Saidi. Nikajikuta tu namwambia Saidi, hem tuinuke tukasikilize kwanza mahubiri hayo kidogo. Na wakati huo tunatokea kwenye pombe, ilikuwa tunakunywa pombe. Yule rafiki yangu Saidi akaniambia, bwana hem twende. Kweli tukanyanyuka, tukanyanyuka pale tukafika kwenye kamari, kwa tukacheza kamari, baba anapaita makao makuu. Baada ya kukaa pale kwenye kamari, kutoka pale tukaja tukakaa kwenye viti. Baada ya kukaa kwenye viti, baadaye mimi nikajikuta tu mimi mwenyewe ghafla nanyanyuka. Baada ya baba kusema bwana nataka kubatizwa, nikajikuta mimi mwenyewe nanyanyuka namfuata baba maneno yake kule anaposema. Kweli baba akaniambia, njoo mwanangu, sogea mbele. Uko tayari kutubu dhambi zako? Na baba, nipo tayari. Na tena nipo tayari kabisa toka moyoni mwangu mimi mwenyewe bila kushawishiwa na mtu, bila kutumwa na mtu yoyote. Baada ya kusikia tu neno lako najikuta unaniita. Basi kweli baba Pallangyo akaniweka chini, nikanyoosha mikono yangu juu, akaanza kunipa upako, akaanza kunipa dawa. Nikaa najikuta moyoni taratibu nabadilika hapo hapo nabadilika. Kweli baba Pallangyo akaniambia, mwanangu, yani hapa natakiwa uvue hayo makachakacha manini hayo yote uvue uweke pembeni kama kweli una imani ya Yesu Kristo Nazareti. Nikamwambia sawa baba, haina tabu. Mimi nipo tayari kufanya chochote baba unachokitaka. Kwa kuwa uwito kama umeniita, siwezi jua unanibadilishaje katika dunia hii. Kweli kutoka hapo baba baada ya kuniombea nikashukuliwa nikaenda kubatizwa. Naitwa Stefano Tadei Francis. Nimeokoka kweli, nipo kiroho, nimeachana mambo yote ya kidunia. Kweli sijaishia hapo. Baba kweli kanibadilisha sana. Kanibadilisha kuanzia kiroho, kimwili mpaka kiakili. Kwa sababu mimi nilikuwa sio mtu mzuri. Lazima niongee ukweli. Nilikuwa sisikiki, siambiliki na mtu yoyote. Yaani sisikiki wala siambiliki na mtu yeyote. Basi kutoka hapo baba hajaishia hapo. Baba Pallangyo kesho yake akawatuma watumishi wengine, wakanichukua mimi, wakanipeleka dukani, wakanifanyia shopping ambayo sijawahi kuiona toka nizaliwe kwangu. Yaani toka nizaliwe na sitaiona tena toka nizaliwe. Kweli nikafanywa shopping ya hela nyingi sana. Ni hela nyingi sana. Yaani ni hela nyingi. Na pia katika maisha yangu yote toka nizaliwe sijawahi kuona mikutano ya injili kama ya Baba Pallangyo. Baba Pallangyo kaja kutukomboa sisi wana wa Mbuyuni. Na mpaka sasa hivi sisi tunaitwa watoto wa Pallangyo. Yaani mpaka sasa hivi tunaitwa watoto wa Pallangyo. Kila tunapopita, si watoto wadogo, si watoto wakubwa. Wote tunasikia watoto wa Pallangyo, watoto wa Pallangyo. Na sisi binafsi moyoni tunajisikia raha, tunajisikia amani, mioyo yetu iko huru. Na hata hivyo baba jana akaniambia anaondoka, kwa kweli binafsi mimi usiku sijalala. Kabidi tu yani sijalala usiku mzima, naomba baba Pallangyo unaondoka, ila wanao naomba ulale utuote na sisi wanao huko unatuachaje wanao? Natamani hata baba aseme bwana tuondoke wote tukaishi huko ili tubadilike na maisha ambayo tunaishi sisi. Kwa sababu mtu ukizungumza anatoka vibandani, hata ukienda kule kituoni ukizungumza bwana mimi natoka vibandani, ujue utoki hata zamana upati. Kwa sababu watoto wa huku ni tuko tofauti, changanyikeni, uswahilini. Lakini mpaka leo hii na wiki ya pili kiukweli nimebadilika sana. Na kiukweli kuna vitu ambavyo naviona mbele yangu vinakuja kutokana na huu upako nilioupata.
Nashukuru sana, namshukuru sana Baba Pallangyo. Nashukuru timu nzima iliyotoka Arusha. Mungu awabariki sana, muendelee kuwa na sisi na sisi tuendelee kuwa nanyi. Pia nitawaasa watu wengine tubadilike katika maisha haya. Yaani mtu anaweza kusema yule mtu hawezi kubadilika, sio kweli. Vijana wenzangu, ndugu zangu, binadamu wenzangu, maisha yetu tusijikatie tamaa. Kwa Yesu Kristo wa Nazareti yote yanawezekana. Kwa Mungu yote yanawezekana. Unaposema hapa haiwezekani, yani hapo unakuwa umejikatia tamaa wewe mwenyewe. Lakini kwa sisi ambao mimi nimeshatumia madawa ya kulevya, nishatumia mirungi, nishatumia sigara kubwa ambazo ni bange, sigara zote nishatumia. Lakini toka nilipopata huo upako, hivyo vitu nilikuwa nikivitumia. Kama hiyo mirungi nikitumia natapika, pombe nikitumia natapika, sigara nikitumia ndo kabisa nasikia kizunguzungu, yani kwa siwezi na kufanya tena chochote. Kweli nimeamini, nimepata upako, nimepata uzima wa milele. Yesu Kristo wa Nazareti yupo nami. Kwa hiyo vijana wenzangu na waasa, ndugu zangu, kubadilika ni kupo kwa mwanadamu. Usiseme umejikatia tamaa. Mimi binafsi nilikuwa nimekatia tamaa kabisa maisha. Kwanza sielewi kwamba ningeishije labda. Familia yangu tupu. Na hisi kila siku kwa ananiombea huyu jamani, huyu ndugu, huyu jamani, huyu ndugu yetu, huyu mwanetu. Atakuwaje? Atabadilika lini? Na wao wenyewe siku ya kwanza narudi hapa nyumbani walishangaa baada ya kuambia mimi jamani mzee nimepata wokovu, nimeokoka. Kwanza hawajaamini. Ikabidi tu waseme, ah, umepata wokovu wapi? Nikamwambia hilo tangazo mlilosikia huko juu siku zote ndio wokovu mimi nilipoupata kwa mtumishi John Pallangyo. Wakaniambia sawa, hebu na sisi ngoja tukapate huo ushuhuda huko kweli, je wewe umeokoka kweli? Nikamwambia mimi kwanza nikifika pale mimi sikai chini, nakaa VIP na wao. Yaani naitwa mimi mchungaji Stefano. Wenyewe wameshangaa. Na kweli baada ya kuja kule juu wananikuta mimi nimekaa kule juu, nimekaa na wachungaji. Nimekaa na wachungaji wenyewe walishangaa, yani nilivyorudi tena nyumbani wakasema da, mwanetu kweli umebadilika. Nilivyo dada yangu akasema kweli mwanetu umebadilika. Mdogo wangu kweli umebadilika. Mimi sijategemea. Alitoa hadi na machozi baada ya kuona mimi niko tofauti sasa. Na kule kuanzia hapo nakaa tu nyumbani. Atulie zangu nyumbani na tafakari maneno ya Baba Pallangyo, kwa sababu kuna muda mtu anapoongea pale kuna vitu anatakiwa unavyo kichwani. Kwa mfano kama jana baba kaongea neno moja, mimi binafsi ndio maana jana sijakata kule juu, unajua? Sijakaa kule juu na maana moyo na da baba ndo anaondoka. Sasa ni baba anaondoka. Kitu gani ambacho cha sisi kutafakari? Kitu ambacho katuachia baba. Baba katuachia maneno. Baba katuachia funzo ambalo sisi tunajua tujifunze pale tulipotokea na tunapokwendea. Kweli binafsi nimefurahi sana. Yaani nimefurahi sana mpaka sasa hivi hapa nilipo. Namshukuru sana Mwenyezi Mungu.
Na mtazamo wa jamii kwa ujumla.
Na yaani mtazamo wa jamii kwanza wao wenyewe wakiniangalia, ni mpaka sasa hivi nikiwaambia tutembee kwa miguu hapa, tutembee tu kwa miguu. Utasikia mtoto wa Pallangyo, Bwana Yesu akubariki sana, Mungu akubariki sana. Na mimi naitikia. Hapa kwenyewe wakati nakuja nimekutana na mama mmoja anaitwa Mama Deo. Yule mama anakaa mitaa nyuma hapo. Kaniambia, pasa kanisahau, nikamwambia mama shikamoo. Akaitika marhaba. Akaniuliza mbona mpaka nakufananisha? Nikamwambia mama unanifananisha na nani? Nakufananisha tu. Nikamwambia bila shaka ni mimi yule yule. Ni mimi yule mzee kuniita Idi, sasa hivi naitwa Stefano. Mamangu alicheka. Imekuwaje? Nikamwambia mama, sasa mimi nimepata upako na nimeokoka mwanao. Mamangu alisema wewe ulikuwa na deo, kipindi kile deo na wewe mlikuwa msikii, mlikuwa wezi, mlikuwa wasumbufu, kwanza wazazi wenu hawatutegemei kama mtakuwa kama hivi. Kweli ndio kuongea naye, yani ni leo hii mpaka nakutana na wewe mtumishi. Yani ni leo hii. Kwa hiyo mimi wito wangu kwa vijana wenzangu wote duniani, Tanzania, iwe Tanzania, iwe ndani ya nchi, iwe nje ya nchi, kwamba tusijikatie tamaa. Hakuna kinachoshindikana kwa Yesu Kristo wa Nazareti. Bado tunahitajika nguvu ya vijana, na sisi kama vijana ndio tunatakiwa tuwe kipaumbele sana kumtumikia Mwenyezi Mungu pamoja na Yesu Kristo wa Nazareti.
Kwa kweli ninashukuru sana. Sikutegemea huyu Stefani kama atakuwa hivi, lakini nasema Mungu asante. Na huyo baba mchungaji pia na nyinyi viongozi, yani nasema Mwenyezi Mungu amjalieni sana. Sikutegemea kwa sababu siku ya kwanza aliporudi hapa nikakuta nguo imerowana, ai, kazianika. Nikasema kapata msukosuko gani mwanangu mimi mwenzenu? Unajua sisi wazazi hata kama mtoto hana akili lakini unamwona wako mtamu kwako. Umeona? Kasema mtoto kapata msukosuko gani? Ukweli baba, nikakaa, sijakaa sawa. Anarudi. Alivyorudi kapakatia vitu. Anasema mama nimeokoka, dada nimeokoka. Hi, Umeokoka? Nishaokoka, nimerudi kwa Yesu. Sitotenda matendo ya aina aina yoyote. Yote yalikuwa ya mkoroni, yale ya watoto, ya ukubwani, mpaka sasa hivi sina mama. Mwanao nimerudi kwa Yesu. Kwa kweli baba, nilifurahi, nilimshukuru Mungu, nilimshukuru Yesu, nilimshukuru na mchungaji pia na watumishi wote. Nikasema Mungu asante, sikutegemea. Kwa hiyo mama hapa navaa naondoka, naambia wapi? Kwenye kikao, naambia kwa sawa. Na mimi babangu siku hiyo sikutegemea, nikasema sasa na mimi nitaacha kazi zangu zote. Nikaoga na mpo wake kaondoka shule, nikamuogesha, dadake alikuwepo hayupo. Nikaenda huko juu. Kwa hiyo nilivyomkuta mwanangu pale kwa, nikasema Mungu. Kwa kweli hata walikuwa karibu zangu wakasema yule mama vipi? Mungu asante, sikutegemea. Nina imani kweli kila jambo lina mwanzo na mwisho. Kwa sababu wito wa mchungaji hapa na Yesu mwanangu umemgusa, sikutegemea kwa sababu alikuwa haambiliki, hasemeki, hasikii, haoni, yani amri ya kwake yeye, wewe huna mamlaka kwa mzazi. Lakini nashukuru sasa hivi siku mbili zilizookoka tuko pamoja na mwanangu. Nasema kwa kweli Yesu asante, Mwenyezi Mungu asante, na mchungaji jina nani John? Mchungaji John, Mwenyezi Mungu amjalie sana aendelee kutulea watoto zetu na kuwaombea warudi kwa Yesu, wawe na amani ya Bwana. Nasema Mungu asante.
Sawa, Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kwa majina naitwa Luciana Tadei Francis. Mimi ni dada wa Stefano. Na katika kuzaliwa kwetu sisi tulizaliwa watatu. Kwa bahati mbaya mwenzetu alituacha mapema sana. Mapema, hata Stefano hamjui vizuri. Mimi mwenyewe nilikuwa sio kivile, ila nilikuwa najua tu nina mwenzangu, nina mwenzangu. Huyu ndo mama yetu. Baba yetu alifariki muda kama sio mwaka 2009, 2009, 2008. Baba yetu alifariki, akatuachia mama. Kwa kipindi chote hiko ndio maana napata maumivu makubwa, hii familia ilibaki chini yangu. Na kwa nini nasema familia ilibaki chini yangu? Baada ya kufariki, kwanza alianza kufariki mume wangu, akaja akafariki baba yangu. Alipofariki mume wangu nirudi nyumbani. Baada ya kurudi nyumbani nikaangalia familia, nikakuta hata baba yangu naye najua alistaafu, na kwa hiyo alikuwa anafanya kazi kibarua tu kwa mtu, alikuwa analinda. Kwa hiyo nilipata maumivu kuona umri umekwenda, alafu kama huko alikostaafu amemwambia umri umekwenda, hawezi kufanya kazi akapumzike, alafu anaenda kukutana kufanya kazi ya kulinda, kulala nje. Niliumia, kwa hiyo nikaanza kupambana kwa ajili ya familia yangu. Pambana, bahati mbaya baba alipata shida kazini, akafariki. Alipofariki nilibaki na familia yangu, nilibaki mimi, mama na wanangu wawili wa kiume. Lakini kwa kweli kwa kipindi hiko chote Stefano alikuwa ni mtukutu wakati anaitwa Idi, na nyimbo yake alikuwa anaipenda sana, mtoto Idi kazua balaa, mtoto Idi kazua mikosi, alikuwa anaipenda sana hata kwa kuisikiliza mara kwa mara. Kwa hiyo nilikuwa nahangaika, naumia, kwa nini, kwa nini mwisho wa siku, yani kwa nini unaonekana kama sio dada bora, yani sio dada mtunza familia, kwa nini ukikaa naye kuongea naye kwanza unawaza naanzaje, ninakaaje naye huyu kumueleza Stefano, wewe Idi, mbona hiki unachokifanya sio? Umeona upako ulivyokuwa na nguvu, hata jina la Idi tunaanza kulisahau. Yaani ukiongea hivi unaongea Stefano. Naambia mbona sasa unachokifanya hiki sio? Yaani hiyo siku mlale mapema, mfunge mlango mapema. Yaani hiyo siku akirudi ataenda kuwanywea pombe. Hata wasema, hata watukana, hata wasema vibaya, lakini kuna muda yeye mwenyewe akili kama inamjia, mbona hiki nilichokiongea jana inakuwa sio? Tunaona anajirudi, na si binadamu. Hakuna Mungu anayemsahau binadamu wake hata siku moja. Kwa hiyo kuna wakati ile roho na yenyewe inamjia kwamba ulichokifanya sio kizuri. Na ndio maana ikawa rahisi hata baba Mpalanjo wakati anahubiri yeye kulipokea neno, sababu tayari Mungu alikuwa upande wake siku nyingi. Ile isipokuwa tu alikuwa anasubiriwa muda na saa ya kuweza kumkiri Yesu kuwa Bwana wa Mwokozi wake. Basi hiyo siku kaondoka zake huko, hatujui kilichoendelea. Lakini mwenyewe alichokisema akasema, yule baba wakati anahubiri nasikia kitu kinaniambia hivi, yani wewe hapo inatakiwa unyanyuke hapo ulipo, uje hapa nilipokuwa mimi. Yani wewe ndio mwisho wa kuteseka. Najua kwanza sio wewe. Yani wewe kuna watu kabisa wanakutumia. Na ni kweli jamani, haya maajabu yapo. Yaani unaweza kuona leo huyu ni Lucy, kumbe sio Lucy. Kuna watu kabisa wanamtumia huko Lucy. Mtu ananunua magari, anafanya nini, lakini ukijua huyu unamuona Lucy, kumbe sio Lucy. Lucy yupo huko. Umeona? Anawatumia watu.
Basi mwenyewe akasema kwa kweli mama, ile roho imelalamika muda mrefu, kila nikicheza kamari, kila nikivuta bangi. Na nikivuta bangi, yani nakwambia napiga miayo mdomo kama unataka kukatika. Nikicheza kamari mkono kabisa unakataa. Nikasema mimi naenda. Naachia hivi nasikia baba anasema yote anataka kubatizwa na kumkiri Yesu ni Bwana na Mwokozi wake, aje hapa mbele. Mimi nilikuwa mbali kidogo. Kwa kweli nikachomoka kule nilikokuwa, hata nilipofika pale mkutano sielewi nimefikaje. Kwa hiyo ndugu zangu, mwisho wa siku mmeziona hizo nguo. Nakumbuka alivaa pensi yake na alivaa t-shirt yake ya pundamilia nyeusi na nyeupe. Mimi nimeamka asubuhi nakuta hizo nguo zimeanikwa hapo. Usiku ule kwanza nimetoka nakuta nguo zimeanikwa. Namuuliza mama, huyu mbona kafua nguo mbili tu? Kwa nini amefua usiku? Mama sijui, labda ana safari. Tena mama nimeongea naye kwenye simu sababu alilala. Nikamwambia haya. Asubuhi alipoamka akaongea na mtu, akaondoka zake. Alivyoondoka ndo kapigiwa simu kwamba wakutane kama na mchungaji sio nani hatujui. Mara karudi, nimekaa ndani ghafla mama anakuja kuniita, bwana njoo. Vipi? Njoo kimbia, njoo toka haraka. Kuna nini? Katoka. Sasa mbona mnanishangaa? Jamani mimi naitwa Stefano. Tulikuwa tunaomba sana Mungu tusaidie, tukikaa sala zetu za jioni, asubuhi Mungu tusaidie. Mungu kwa nini usimfumbue huyu masikio? Kwa nini? Mungu msaidie huyu mtu. Mungu msaidie. Msaidie Mungu hata asipoingia huko RC kanisa la Roma, aingie makanisa yoyote, yani ajue tu kwamba yeye ni nani na anatakiwa amkiri nani katika maisha yake. Basi siku hiyo ilivyotokea mama anatuambia, mama jamani mimi nimebatizwa. Unasema unajua mimi nitaka kudondoka. Nimebatizwa. Nikamwambia subirini. Mama wanaomba kiti. Mimi na pressure mbaya sana. Mama akanipa kiti nikakaa. Nikamwambia hebu rudia tena maneno yake. Nataka lile neno lile kwamba si umefanywaje? Nimebatizwa. Wewe nani aliweza kukubatiza, kukushika kabisa na kukubatiza? Nani aliweza wewe kukushika na kukubatiza? Yaani mimi nataka hapo tu.